Mbele za Mungu, ni uasi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo chunga sana hiyo kitu, tunza sana hiyo. Haijalishi ya kwamba ni nini kinachofanyika, haijalishi ni nini kinachoendelea, lakini mimi ninachotaka kukuambia, anatumia mbinu hiyo kuhakikisha ya kwamba amekunasa ufanye uovu au ufanye dhambi ili apate kukunasa. Na kwa sababu hiyo uwe makini kupita kawaida. Na ndio maana akasema siku za mtu mwovu ni za uchungu tu. Mtu anasema nimefanya uovu gani? Hebu fikiria wewe mama, umekaa na hasira hata kama umeudhiwa na mume wako jana, lakini mpaka leo hutaki kuongea naye vizuri. Na kitoto kikipita hapo unaambia nina hasira, leo nimeamka vibaya. Kwani si ukweli? Si ndivyo tunavyofanya? Unamwambia nimeamka, kwani yeye alikuudhi nini? Hako watoto kalikuudhi nini? Lakini hii ni mbinu ya adui, wewe ukae na hasira ili apate kuharibu vitu vyako, ili apate kukutesa, ili upate kuishi siku za uchungu na za huzuni. Hebu Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Lakini nilisema kwa roho ya manunguniko, wana wa Israeli waliponungunika, Mungu akainua nyoka zikawagonga, nyoka zikawauma. Na leo, hata leo kuna magonjwa vinakutesa kwa sababu ya manunguniko yako na malalamiko yako. Kuna mtu anajua kulalamika kuanzia asubuhi mpaka jioni, yeye ni mlalamishi tu. Alafu nenda ukaangalia anachokilalamikia hakina mashiko. Sasa hiyo ukishaingiza namna hiyo, tayari Mungu anaruhusu nyoka wa kugonge. Sikiliza, kuna watu ambao hata leo hapa wana vidonda vya tumbo, sio vidonda vya tumbo, na ni kwa sababu tu ya kulalamika kwako. Ukienda mbele za Mungu, ukiondoa hiyo roho inaondoka. Lakini kuna mtu mwingine ana hasira ya ajabu, asijue ya kwamba Biblia imesema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Na ukishaweka hasira, mama yangu sikiliza, sikiliza, ukishaweka hasira adui amekupata. Kwa sababu shetani anaenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu, ulisema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Huyu wewe ulisema hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, hivyo Mungu atamharibu mtu atakayeharibu hekalu hilo. Sasa Mungu angalia, huyu ameweka hasira. Sasa hii ni madhabahu yako au ni madhabahu yangu? Mungu anakosa cha kujitetea. Anasema kwa sababu ameshaweka hasira, hii ni ya kwangu. Hii ni madhabahu. Shetani anasema hii ni madhabahu yangu. Sasa yeye anaanza kuachilia uharibifu. Anaanza kuachilia nini? Uharibifu. Kwa hiyo akianza kuachilia uharibifu, ndio hiyo unakuta mara una vidonda ya tumbo, mara si una pressure, mara si yani wewe mwili wote unauma. Kwa nini? Kwa sababu yupo ambaye amekabidhiwa. Wale walipolalamika, waliponungunika, walipokaa na hasira, tena wameenda kwa hasira, wanamuuliza hivi, wewe Musa, kule Misri hakuna makaburi. Wewe umeona kule hakuna mahali pa kutuweka. Wewe umeona hamna. Tumetoka na chakula hiki dhaifu. Wewe unafikiri walienda kwa moyo wa kawaida? Walienda kwa hasira na roho za uchungu. Walipofika wakaanza kulalamika, Mungu akasema okay, sasa kwa sababu nyie mmeamua hivi, ngoja niwafanyie kile mnachotaka. Akaruhusu nyoka zikaanza kuwagonga. Walipogongwa, anagongwa anakufa. Mtu anaona nilikuwa mjomba wangu hapa akapigwa na nyoka kafa. Wakarudi kwa Musa akamwambia Musa, baba yangu jana ameuawa, amekufa. Ni kwa sababu ya hii manunguniko. Mama yangu jana amekufa kwa sababu ya haya manunguniko. Shemeji yangu ameondoka kwa sababu ya haya manunguniko. Musa, tumekosa kwa Mungu na kwako. Nenda sasa kwa Mungu katuombee msamaha kwamba hatutanungunika tena, hatutalalamika tena. Kwa hiyo kuna mizigo mingine mnawabebesha watumishi na hamjajua, kwa sababu ya malalamiko yenu na manunguniko yenu. Hebu Mungu atusaidie.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumia uovu unao utenda. Lakini Jambo jingine ambalo huwa analifanya ni kufanya mambo yawe magumu ili akunase. Mathayo mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Anafanya mambo magumu yawe magumu ili akunase. Anafanya mambo yawe magumu ili akunase. Mathayo mlango wa 4 mstari wa 10, wa kwanza mpaka wa 10. Umemelewa. Shetani hata kama ufanyeje bado lazima kiendelee. Lazima kinuke leo. Lazima, yaani hatuachi. Bwana Yesu asifiwe. Asema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mtakatifu, mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Amen. Bwana asifiwe. Anafanya mambo yawe magumu ili ufike mahali ukate tamaa na uamue kugeuka, uamue kufuata yale ya kwake. Angalia, Biblia inasema kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani. Haikuwa roho ya Mungu. Kapelekwa huko nyikani, mahali pakavu, mahali pakame, mahali ambapo hamna chochote, ili kwamba ufike mahali ukate tamaa, ili ufike mahali uamue kufuata kile ambacho wanatamka, kile ambacho wanasema. Na ukiona mambo yamekuwa magumu, achana na kuanza kuhangaika. Usianze kuhangaika huku na kule, utajikuta umevutwa kwenye madhabahu za giza. Kuna mtu mwingine, kuna baba mmoja ambaye hali yake ilifika mahali akakutana na wakati au kipindi kilicho kigumu katikati ya maisha. Alafu mke wake amefika mahali amechanganyikiwa. Angalia, anayemwambia, nitoa ushuhuda tena, nakumbuka. Anayemwambia nenda kwa mganga, yuko dukani kwa mtu, tena kwenye duka ya mtu, na anamwibia mwenye duka, ameiba kidogo kidogo, akikusanya ikifika milioni 2, milioni 3 inapotea kwenye mazingira yasiyojulikana. Alafu anamwambia mtu nenda kwa mganga, naye kashaenda kwa mganga hana kitu. Umeshaona hiyo kitu? Yeye hali yake ni mbaya, lakini anamwambia mtu twende nikupeleke kwa mtaalamu akakusaidie, mganga. Yule baba akasema mimi siwezi kwenda kwa mganga kwa sababu yaliyonikuta nilipoenda kwa mganga mimi najua. Kwa sababu yeye mwenyewe pamoja na ubosi alionao, meneja wa kanda wa benki upande wa kilimo, aliwahi kwenda kwa waganga, mwisho akajikuta ameachia pikipiki yake, amemkabidhi mganga hivi pikipiki na ufunguo na kadi, aambia nenda zako. Anakuja kushtuka tayari ameshatoa, mganga kashaenda zake. Anasema anataka akamdai, unaendaje kumdai sasa? Tayari ushampa. Na kaya nyumbani kwako na umemkabidhi nyumbani kwako mbele ya mke wako na watoto na kila kitu. Sasa yule baba akasema no, siwezi kwenda kwa waganga tena, maanake nimeshaona madhara yake.
Akaja mama mmoja ambaye nilikuwa nimemhudumia. Yule mama alikuwa hajazaa kwa miaka kadhaa. Kila akijaribu kubeba inakataa. Akaja nikamwombea, wakati huo anakutana naye mimba iko huku. Akamwambia yuko mtu alinisaidia, anaweza kukusaidia. Nikuunganishe naye, nikupe namba ya simu. Akampa namba ya simu. Yule jamaa ananipigia usiku saa 5 analia. Nikamwambia sikiliza, Mungu anaweza kufanya. Hiyo ni kitu ndogo. Mwamini Mungu. Akaniambia nitakupitia asubuhi. Nikamwambia hamna shida. Asubuhi saa 11 ameshakuja. Tukaja naye Mirembe. Yuko yule mama amefungiwa kwenye vile vizimba. Ni kama kipande cha hivi. Kutoka hapa kuja hapa kwenye hii nguzo. Alafu hajavaa hata nguo hata moja. Usifanye mchezo. Tukaomba pale nje, nikamwambia huyu ni mzima. Yule jamaa anasema huyu ni mzima. Akaona kama mimi kichaa, akataka kuniacha hospitalini na mama mkwe wake na dada yake. Nikamwambia huyu ni mzima, tunatakiwa kuomba atoke hapa ili tupate mazingira ya kumwombea. Na kweli tukaomba, akatoka mle ndani. Akaja akanywa kikombe cha chai. Jana yake kuna watumishi walikuwa wameenda pale, wakawa wamesema walivyosema na nini. Ngoma ndio ilikuwa imechanganya maradufu. Anafanya mazingira au anasababisha mambo yawe magumu katikati ya maisha yako ili ukate tamaa. Sasa wale wakaja, sijui mimi wala mimi sitaki kusema, wala sitaki kusema kwa sababu mambo waliokuwa wametamka tamka pale, nikasikia waliokuwa wanatamka hayapo mambo ya namna ile kwenye utumishi. Mungu anisamehe, havipo. Nikasema sikiliza, huyu ni mzima na tunachotakiwa kuomba atoke hapa. Tukaomba, akatoka, akaja akanywa maziwa. Akasema nimeanza kuona. Nikamwambia wala usihofu, sisi tuombe. Akaenda wodini, akatolewa sasa kule kizimbani akapelekwa wodini. Madaktari walipokuja wakampima wakasema huyu sio wa kukaa hapa, anahitaji atafutiwe huduma mbadala. Kwa hiyo tafuteni namna ya kumsaidia huyu mama. Wakamrudisha nyumbani. Tukaja tukapambana naye. Pambana naye, ni mzima mpaka leo. Lakini sio hivyo tu, hata mambo ya uchumi wao ulikuwa imefungwa. Hakuna chochote ambacho walikuwa wameenda, walikuwa wamechukua milioni 45, lakini walichofanyia hakuna. Za mwisho ndio hizo walizokuja kutumia ili wamsaidie huyo mama kwenye matibabu. Na zimeisha. Nikamwambia wala usife moyo. Mungu anayeenda kukufungua, ataenda kufungua na uchumi wako. Bwana asifiwe. Baada ya kufunguliwa yule baba na yule mama, nyumba yao imefunguliwa. Mwaka jana mwezi wa 4, ilikuwa mwaka juzi, kipindi cha corona kilichokuwa kimechanganya ule mwezi wa 5 na wa 6, ndio hiyo ngoma. Mwaka jana mwezi wa 4 tayari ameshajenga kwake na amehamia kisasa. Alikuwa anahamia mwezi wa 4. Akaja Bongo akaleta jogoo mkubwa, bonge la jogoo na juisi lita 5. Akasema mtumishi na hela, akasema hiyo ni ya kununua viungo. Kanunueni viungo, pigeni mle sikukuu. Mimi niko Mbeya, sehemu moja inaitwa Barari Ubaruku. Kwa hiyo huduma anapiga simu, nilijua ni upo. Lakini ukirudi nataka uje uone mahali ambapo tumehamia. Nikaenda kwenye kile kiwanja nikapaombea. Nikakuta amejenga nyumba yake nzuri, amehamia, ametoka kwenye nyumba ya kupanga. Nataka nikwambie, adui huwa anaweza kusababisha mambo yako yakawa magumu ili ukate tamaa. Na si Yesu, angalia, amesababishiwa mazingira magumu, alafu anaambiwa amuru mawe yawe mikate. Anapandishwa juu ya kinara, anaambiwa jitupe mpaka chini, atakuagizia malaika zake wakulinde, sije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Anapandishwa, anaambiwa unaona hivi vyote ukinisujudia nitakupa. Lakini sijui ya kwamba huyu ambaye anamwambia hivyo ndiye mwenye vitu vyote. Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Hata shetani mwenyewe ni mali ya Bwana, lakini anamwambia nitakupa. Angalia shetani alivyo mjinga. Oh, mchawi anaweza kukutesa, lakini hawezi kukumaliza, hawezi kukuteketeza. Mungu anaweza kukutoa hapo walipokuweka.
Amen.
Alafu atakutamanisha vitu vidogo vidogo, tunaenda twende ukatafute msaada, twende. Achana na hiyo biashara, vumilia, bado kitambo kidogo utatoka, bado muda kidogo utatoka. Yesu akawa mvumilivu. Baada ya hapo shetani alimwacha akaenda zake. Alimwacha. Sikiliza, hata hilo tatizo ulilonalo litakuacha, litaenda zake. Hiyo shida ulionayo itakuacha, itaenda zake. Wewe piga mahesabu siku 40 mchana na usiku. Alafu Ifike pointi ambayo umetaitiwa sawa sawa, pointi ambayo huwezi kufikiri tena, mawazo yamefika mwisho. Hapo ndipo anapokujia, hapo ndipo watakapokuja washauri wabaya, washauri wa giza. Yule amekuja mtu ambaye ameenda yeye mwenyewe baada ya kumwombea yule anakuja ananiambia, mtumishi, naomba na mimi nije uje unisaidie. Nikamwambia tafuta nafasi uje. Sasa shetani jinsi alivyokuwa amemfunga, anasema nimekuja mpaka karibia na hapo kanisani sijakuona. Nikamuuliza umekuja wapi? Niambie kanisa gani umekuja? Niambie, maana mimi niko hapa kanisani. Maana siku ya Alhamisi huwa nakaa kanisani. Nawasaidia watu. Umeniambia umekuja kanisa gani? Niko hapa toka asubuhi, mbona sijakuona? Sasa kama watu wanaweza wakakuchukulia hata hela zako, mapepo yanachukua. Sio mtu amechukua. Maanake angesema ni tajiri yake amechukua. Anakuambia hii wiki hajaja hapa lakini hela zangu zimepotea. Milioni 3. Nikasema hizi kuna watu wanateseka humu duniani. Na wanateseka kweli kweli. Sijui wao kwako wamefanya nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanasababisha mazingira au wanasababisha hali iwe ngumu.